Nina biashara ya duka na biashara ya urembo huko barabarani kule. Nafanya pia miamala kwenye duka langu hapo ya simu. Pia vile vile nina biashara ya genge ipo nyumbani. Unajua mara nyingine tunaweza tukawa bado tuko hatujajua namna ya kushirikiana na wenza wetu. Ila mi baada ya kuwa nimesikiza kwenye matangazo ya maredio redio na vipindi fulani fulani kwenye baadhi ya channel za redio, nikawa kidogo nimefunguka akili kwamba kumbe kumshirikisha mwanamke kuna faida zake. Mara nyingine kama sikumshirikisha nisingefanikiwa kuendelea na maisha mpaka sasa hivi.
Kwenye upande wa kipato au matumizi, kwenye kuamua, cha kwanza tunashirikiana, tufanye moja mbili tatu. Kwa hiyo siwezi nikaamua kitu peke yangu bila kumshirikisha mwenzangu, na yeye pia hawezi akaamua kitu bila kunishirikisha. Maamuzi yangu yana nguvu kwa sababu nikisema hichi nasikilizwa.
Kwa sisi wanaume huwa tunajisahau kwamba mimi ninaweza, lakini kwa asilimia kubwa kweli unaweza ukafanya, lakini sio kwa kiwango ambacho unachukua na mwenzako yeye mwenyewe, maana anakupa mawazo, anakuambia bwana, fanya jambo hili hapa. Imeshindikana sasa fanya hili hapa. Sasa ukiyafuatilia mambo mengi ambayo mke wangu alikuwa ananiambia mimi, yalikuwa mara nyingi sana nilikuwa nafaidika. Lakini kuna maamuzi ambayo mimi mwenyewe binafsi nilikuwa naamua kuyafanya, lakini nafika mahali ninafeli.
Faida za kisheria ambazo wanandoa watapata endapo watamiliki mali kwa pamoja. Faida ya kwanza ni kwamba itapunguza migogoro ndani ya familia. Migogoro mingi kati ya wanandoa huanza pale ambapo mwenza husika anachukua mali waliochuma pamoja na kwenda kuikopea benki. Namba mbili, itawapa urahisi wale warithi endapo wazazi hao watafariki. Mali zinazochuma kukiwa na umiliki pamoja wa wanandoa kama mume na mke, kukiwa na majina yao kwenye hati, basi wale warithi watakaobaki watakapoenda kufuatilia masuala ya mirathi, itakuwa ni rahisi wao kuisimamia ile mirathi kwa pamoja, maana hakutokuwa na mgongano.